Kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia ya mawasiliano kunatajwa kupunguza idadi ya watumiaji wa huduma za posta katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kaimu meneja wa shirika la posta Zanzibar, Hamis Swed, amesema licha ya kupungua kwa watumiaji mmoja mmoja, bado mashirika na taasisi mbalimbali wanaendelea kutumia huduma za shirika hilo ili kulinda usiri wa nyaraka zinazosambazwa.
Watumiaji wengi wale ambao awali walikuwa wanaandika barua kwa mikono, sasa hivi tena imekuwa ni kidogo wamepungua kutokana na utandawazi kuingia, kwa sababu wengi wao wamekuwa hasa vijana. Vijana wengi sasa hivi hawatumii tena kuandika barua kwa mikono, wanatumia sana simu kurushiana message, hata na internet kwa ajili ya kuandikiana emails na mambo mengine. Hata kwenye simu siku hizi, simu zingine ni kubwa sana siku hizi, unaweza ukafanya kila kitu kwa email, ukafanya huko huko kila kitu. Kwa sasa hivi hiyo imetuathiri kidogo sisi watu wa shirika la posta, lakini wateja wa jumla, kwa maana kama ya maofisi, labda tuchukulie mifano ofisi za serikali, za mawizara, idara za serikali, mashirika ya umma, mabenki na NGOs hizo na taasisi nyingine binafsi ambazo ziko kwa jumla, wateja wale bado sisi mpaka leo hii tunawapata na wanaendelea kutumia huduma zetu.
Wengi wetu tunatumia labda Facebook, tunatumia email, tunatumia Twitter kwa ajili ya kufanya mawasiliano na tumeacha matumizi ya posta. Mfano, tunaweza labda nataka kutuma barua Marekani. Kwa vile utandawazi umerahisisha mawasiliano, kwa hiyo mimi natumia email badala ya kuandika barua kwa mkono nikapeleka posta.